Shalom, Mungu akubariki tena kwa kuendelea na maombi haya, na ninaamini Mungu atakujibu kwa ukubwa usioelezeka. Hatima ya mtu imefungamana na ardhi. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu alimweka hapa duniani ili azae na kuongezeka na kutawala. Lakini pia alipomweka katika bustani ya Edeni, inasema Biblia kwamba akampa ili ailime. Katika bustani ya Edeni kulikuwa na uzima, kulikuwa na afya, kulikuwa na kila kitu. Alipofanya dhambi mwanadamu akatolewa katika bustani ya Edeni, lakini akapewa eneo jingine la ardhi ili ailime. Kwa sababu gani? Hatima ya mtu imeambatana na ardhi. Ardhi ni mama. Ardhi ndipo tunapanda mbegu zetu zote na zinazaa. Unapozungumzia fedha inatoka ardhini. Unapozungumzia mali, kila aina ya mali unayojua inatoka ardhini. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, ili mtu hatima yake iwe njema, lazima awe na mafungamano mazuri na ardhi. Unaona, alipokosea Kaini, Biblia inasema kwamba Mungu akamfukuza atoke katika ardhi. Sasa unaweza ukasema alimfukuzaje? Kwamba Kaini alianza kutembea juu juu na paa? No, alivunja yale mahusiano yake bora na ardhi. Kwa hiyo ili tufanikiwe, lazima ardhi iwe imepatanishwa na sisi. Ndio maana katika Yoshua anasema mahali pote utakapoweka nyayo zako patakuwa pa kwenu. Kwa hiyo tunapoomba siku ya leo, hebu omba kujipatanisha na ardhi ya mahali ulipo. Ukivunja kila maagano na madhabahu ambazo zimewekwa, matambiko, sadaka zote ambazo ziliwekwa mahali zikiwa kinyume na mafanikio yako, zikiwa kinyume na maendeleo yako, zikiwa kinyume na kufanikiwa kwa jamii na familia yako. Angalia katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anapomwita Abraham ili ambariki, anamwambia atoke katika eneo moja la ardhi kwenda katika eneo jingine. Kwa nini? Kwa sababu huko anakoenda ndiko Mungu amempatanisha na baraka zake na kufanikiwa kwake, ndiko kwenye hatima yake. Katika jina la Yesu, leo Bwana akupatanishe na ardhi. Kila unachokifanya kikazae matunda. Kila unachokifanya kikazae matunda. Kama wewe ni mkulima, unapolima ukapate sawasawa. Kama ni mfanya biashara, unapofanya biashara katika ardhi ya mji wako, katika ardhi ya mkoa wako, wilaya yako na nchi yako, ile biashara ikakuzalie na mafanikio ukayaone katika jina la Yesu. Omba siku ya leo ukimwambia Bwana aiambatanishe hatima yako na ardhi ambayo unaiwekea miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.